Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa muungano wake na naibu wa rais William Ruto utadumu hadi mwaka wa 2032. Uhuru alisema hayo katika ziara yake katika eneo la bonde la Ufa. Rais Kenyatta amezindua miradi ya maendeleo likiwemo bwawa la Chemususu eneo bunge la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo. Baadaye alizindua ujenzi wa barabara kutoka Molo Olenguruone kaunti ya Nakuru. Ziara ya Rais Kenyatta inatukia baada ya chama cha JAP kupata ushindi mkubwa kutoka kwa KANU katika uchaguzi mdogo wa Kericho.
Salimie na tuzungumze na sisi. Tunamkaribisha moja mbili.
Itatosha watu wa Mogotio na itatosha watu wa Rongai.
Tuliwaambia wenzetu ya kwamba bila amani hatuwezi pata maendeleo, na mnajua sisi wakati tulikuwa tunazunguka tulisema ya kwamba tupate tukose kura, kitu cha muhimu ni Wakenya wawe kitu kimoja, waweze kuishi pamoja, vita ambayo tumekuwa naye iweze iishi, na ndio tuweze kuendesha maendeleo na wananchi waweze kufanikiwa na waweze kuendelea na maisha yao.
Tutaondoa mipaka ya kabila, tutaondoa mipaka ya sehemu mtu anatoka, tutaondoa mipaka ya dini. Sisi wote tutaungana nyuma ya chama ya Jubilee.